Mradi wa ujenzi wa kituo kipya cha mabasi yaendayo mikoani na nje ya nchi umetekelezwa kwa asilimia 20, huku changamoto kubwa ikiwa ni ulipwaji wa ongezeko la thamani VAT kwa vifaa vya ujenzi vinavyoagizwa kwa ajili ya ujenzi huo. Waziri wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Selemani Jafo ametembelea mradi huo ambao katika kipindi cha hivi karibuni pesa zake zilirejeshwa serikali kuu kutokana na kutoendelezwa, ambapo endapo ukikamilika una uwezo wa kuegesha magari zaidi ya 100 kama anavyotueleza Sheila Mkumba.
Hapa ni katika eneo la Mbezi Luis jijini Dar es Salaam ambako kunatekelezwa mradi wa ujenzi wa kituo cha mabasi yaendayo mikoani na nje ya nchi. Waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo amefika katika eneo hili na kukagua maendeleo ya utekelezaji wa mradi huo ambao unaelezwa kwa sasa umeshaanza kutekelezwa kwa asilimia 20.
Kwa hiyo kuna vitu vingi vimekwama pale bandarini na kazi ingeweza kwenda mbali zaidi kwa hapa ilipo. Ingawaje tunajitahidi, lakini kazi ingeweza kuwa imesogea mbali zaidi, lakini kwa sababu ya hiyo VAT tuna wasiwasi kwamba tukimruhusu tu anunue vitu tu alafu baadaye aje arudishiwe hela inaweza ikawa mtihani. Kwa hiyo watu wa hazina walituambia subirini mpate GN. Kwa hiyo tumesubiri sana, tumefuatilia sana mpaka sasa hivi hatujafanikiwa. Tunaomba Mheshimiwa Waziri utusaidie tena, maana sisi tumekwama.
Sio mradi wa Ubungo peke yake, miradi yote ya DMDP, miradi yote ya World Bank yote imekwama. Mimi nina imani kwamba Dr. Mpango atalifanyia kazi hili hapo, kwa sababu nimeshamueleza na nimeshaandikia barua. Tatizo miradi mingi sana imekwama kutokana na VAT exemption imekuwa ni shida. Kwa hiyo mradi huu, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha, hatutaki uchelewe. Tunataka mradi huu ukamilike, uende vizuri, mambo yaende vizuri. Otherwise nimeridhika, endeleeni kusimamia na mradi huu. Hasa consultant simamia mradi huu. Akijambo lingine hamasisheni, isije katokea watu sehemu zingine nimepita watu wanaanza kuiba vifaa. Hapa isitokee jambo hilo.
Mradi huu unatarajiwa kukamilika mwezi Julai mwaka 2020 na utagharimu takriban bilioni 50.9. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.